Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nikinukuu mmoja kati ya mistari inayopatikana kwenye ngoma ya Rayvanny Vanny Boy Mbeleko, kuna mstari unasema, walisemaga dunia ina mapambo yake, tukiacha majumba, pesa, magari, basi ni wanawake. Mimi mwenyewe najuaga wanawake ni mapambo hapa duniani. E bana, unajua hapa Afrika Mashariki kuna warembo wengi sana ambao kiukweli ukiwaona mate yanaweza yakakudondoka. Hata kama wewe ni mwanamke unaweza ukajikuta unamtamani mwanamke mwenzako kutokana na urembo wake. Kwa sisi wanaume kama mambo yanafanya kazi vizuri, ukimwona lazima tu hali ya hewa itabadilika. So hapa Afrika Mashariki kuna warembo wengi sana kutoka nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania na nchi yoyote ile ambayo inapatikana hapa Afrika Mashariki. Afrika nzima kwa ujumla tuna warembo na duniani kote kuna warembo, lakini kwa leo naomba tuangalie top 10 ya wale warembo ambao wanapatikana hapa Afrika Mashariki. As I told you before, kuna warembo wengi sana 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 na sana, lakini leo hii tutaangalia wale ambao ni mastaa au kwa kizungu wanaita ma celebrities. So leo hii tutaangalia wale ambao ni maarufu tu. Cause uko mtaani kwenu kuna warembo najua tena ambao wanawazidi au warembo wengine, lakini hatuwezi tukawaona. So leo hii tutaangalia tu wale ambao ni maarufu. Najua we ni mrembo, we msichana ambaye unaniangalia sasa hivi, we msichana ambaye unasikiliza sasa hivi ni mrembo najua, lakini tutaangalia kwa leo hii wale ambao ni mastaa kuanzia namba 10, namba 9, namba 8 up to namba 1. Jamani, msije mkaanza kusema Middle Simba umependelea bana. Hapana, sijapendelea. Hawa warembo ambao utaona hapa warembo 10, najua nafasi ni chache, ni 10 tu. Najua kuna warembo wengine huenda wataachwa na vitu kama hivyo, lakini usiwe disappointed. Next time na imani wataingizwa. Vigezo ambavyo vimetumika kuwaweka warembo kwenye top 10 ni ule urembo wa halisia, yani urembo natural. Tuangalie urembo wa kujichubua, urembo wa kujicream, urembo sijui nini, no. Tunaangalia ule urembo halisia. Kuna baadhi ya watu wataanza kucomplain why Vera Sidika, cause next time nilimwekaga Vera Sidika wakaanza kumind na vitu kama hivyo. No, ni mrembo hata kama amejichubua, lakini urembo wake halisia upo bado pale pale. So hapa tumeangalia ule urembo halisia kabisa, natural. Hautaki watu ambao wanajiwekea maplastiki plastiki na vitu kama hivyo. So list ambayo utaiona hapa ni list ya halali kabisa, na najua warembo ni wengi, lakini hatuwezi kuwaweka wote hapa. So hawa ni wale warembo 10 ambao leo hii wamebahatika kuingia kwenye top 10 au list ya majina 10 ya warembo ambao wanaongoza hapa Afrika Mashariki. Nisiwe mwongeaji sana, twende tukawatazame sasa. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa ensio zetu. Katazame namba 10, namba 9 up to namba 1, then nitarudi.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.